Akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Kwa maana amin nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hata uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Kama Biblia ni ya kwako, pigia hilo mstari neno halitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Hebu waza, Yesu amekuambia hakuna kitu ambacho utakitaka usikipate. Hakuna kitu ambacho utamani kukifanya ushindwe. Anasema imani kiasi cha nini? Cha punje ya mbegu ya haradali. Nani anafahamu mbegu ya mchicha? Wewe hivi kweli wewe unataka uniambie huna imani ya kiwango kile? Huna? Wewe huna? Tunayo. Mbegu ya mchicha si mnaijua? Hii ndio mfano wa mbegu ya haradali, ndio mfano wake. Punje ndogo kiasi kile kama kanukta twing. Sasa kweli unakosa imani mzee? Hamna, tunayo. So kumbe swala sio imani ambayo Yesu anazungumzia kwamba naamini, naamini. No, Yesu alikuwa anazungumzia unajua nini kuhusu hiyo imani? Unajua hiyo imani ina uwezo kufanya nini? Wewe unajua hiyo nguvu ya imani ulionayo ina uwezo wa kwenda mpaka wapi? So swala hapa sio imani kwa sababu tunaamini. Mungu hafanyi vitu kwa sababu tunaamini. Mungu anafanya vitu kulingana na ufahamu wako ulionao kwake yeye kwenye hilo eneo. Kwa mfano, unataka Mungu akupe hela, unamfahamuje kwenye hilo eneo la hela? Ukiambia mzungumzie Mungu kwenye eneo la hela, una nini cha kuongea? Mimi Bwana mshukuru Bwana, biashara inaenda vizuri, Bwana anisaidia. Okay, unafahamu nini kuhusu Bwana kwenye biashara? Si ndio? Kwa Mungu naye anataka umwambie kwenye eneo unalomhitaji unamjua kwa kiwango gani. So mimi namtaka Mungu kwenye eneo la uchumi. Je, ukiambiwa muelezee Mungu kwenye eneo la uchumi, unaenda mpaka wapi? Utaongea kwa dakika ngapi kwenye eneo tu la uchumi kumuelezea Mungu? Ndio Mungu anataka. Na ndio Mungu anakubariki hapo kwamba aise, kumbe unanijua. Kumbe kwenye eneo hilo unanijua kiasi hicho. Fresh nakupa. Unajua maana ya interview? Usaili. Unajua usaili? Maana yake unatakiwa upate kazi, ila wanataka wajue kwenye hiki unachokiombea kazi unakijua kwa kiwango gani. Kwa wanakufanyia interview. Labda kwa mfano labda unaomba kazi ya kuwa mtu wa masoko. Kwa unaambiwa, unataka tukupe nafasi ya kuwa afisa masoko, ndio. Hebu tuelezee utakavyoshawishi watu wanunue bidhaa yetu. Kwani wanatafuta kujua miaka yako, degree yako, uwezo kwenye eneo hilo ambalo unaliombea kazi, si ndio? Yaani vitu simple. Vitu simple, vitu virahisi. Kwa unaulizwa, unataka nini? Nataka mnipe nafasi ya kufundisha. Kweli eh? Somo gani? Hesabu. Chukua topic hii hapa, wanafunzi wale pale, ubao ule pale, chaki ile pale, kafundishe. Wanachotaka kujua ni nini? Una uwezo gani kwenye hiki ambacho nataka tukupe kazi? Kwa Mungu naye unamwomba, Baba, katika jina la Yesu nakuja mbele zako e Bwana, tazama uchumi wangu, au tazama maisha yangu jinsi yalivyo mabaya, hayafurahishi, uchumi wangu ni mbaya, sina fedha e Bwana, nakosa hata sadaka, na maombi mengine mengi watumishi tunaweza tukaomba. Mungu anasema good, safi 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 safi. Je, unanijua kwa kiwango gani kwenye eneo hilo la fedha? Oh Bwana, umesema niite nami nitakuitikia. Ndiyo, nimeshaitikia tayari. Nijuze unanijuaje kwenye eneo hilo sasa? Nataka nifanye sasa, lakini nataka nijue kwanza unanijua kwa kiwango gani kwenye eneo hilo. Mungu anakufanyia interview, Mungu anakufanyia usaili. Mungu anataka ajue kabla sijakufanyia unajua kwa kiwango gani kuhusu hicho, unajua kwa kiwango gani uwezo wangu mimi juu ya hicho kitu unachoniomba. Haya. Mtajie kifungu chochote cha Biblia, chochote. Mtu yoyote hapa, mtajie kifungu chochote cha Biblia kinachozungumzia amani. Hapo ndo tutakwamia. So umekomaa hapa, Baba naomba amani katika jina la Yesu. Naomba amani ye Bwana. Ndoa yangu haina amani. Sijui nini nini nini, familia yangu haina amani. Safi. Niite nami nitakuitikia, nimekuitikia. Sasa nataka nijue kwenye eneo la amani unanijuaje wewe? Hebu nielezee nisikie. Chali, umeshindwa hujashindwa? Umeshindwa hujashindwa? Je, Mungu hajibu? Lakini amekupiga interview umefeli. Lakini kuna mwamba mmoja anasema, Baba umesema, au neno lako linasema amani niwapayo mimi si kama ulimwengu. Hata hiyo inawashinda. Amani niwapayo mimi si kama ulimwengu. Bwana umetamalaki, hakuna aliye kama wewe. O Bwana umetamalaki. Hao ndio watu wa Bwana ambao tutaenda nao Zion. Si ndio? Yaani hata hilo tu jepesi na kila tunalihubiri hapa. Amani niwapayo mimi si kama ulimwengu utoayo. Kwa Kwamba amani ya ulimwengu inaangalia una hela kwenye account safi na amani, ndoa yako iko fresh, una amani, watu wako wako fresh, una amani, biashara zinaenda fresh, una amani. Amani ya ulimwengu inapimwa na vitu, lakini amani atoyo Mungu haipimwi na vitu. Amani atoyo Mungu inapimwa na ufahamu. Yaani kwamba mimi namjua Mungu kwenye mlima huu atamvusha tu, hata kama siponivusha fresh. Wewe humjui Shadrach, Meshaki na Abednego, huwajui? Haujawasoma? Waliingia kwenye nini? Kwenye moto. Uliona wakilalamika pale? Walisema tunaamini. Ambiwa tanuru ile pale mnaingia, wakasema tuchukue mtupeleke pale. Mungu wetu atatuokoa, na hata asipotuokoa hatuko tayari kusujudia sanamu. So, yani wana namna wanamjua Mungu wao kwamba anyway, Mungu kama akiruhusu tufe fresh na tufe, lakini tukiwa tuko na Mungu wetu. Wewe kajaribu kadogo tu. Bwana nimekuomba, umekawia. Hata nikienda kwa sangoma Bwana, unaelewa mwenyewe nimepambana. Nikienda kwa mganga Bwana, unajua kwako nimekuja hujaniponya. Nimejifunza kitu kimoja kwamba kumbe nikienda mbele za Mungu kuomba jambo, Mungu ana tabia kunifanyia interview. Hiyo ni point ya msingi sana. So kabla sijaenda kumuomba Mungu kitu, inabidi nirudi kwenye Biblia niangalie waliowahi kuomba kitu cha namna hii ni kina nani? Na waliombaje? Waliombaje? Kwa sababu Mungu na hata kuuliza, ila anataka tu mwambie kwamba Mungu, kwenye eneo hili ninalokuomba, I say mimi nakuamini kwamba una uwezo wa kufanya mpaka hapa. Najua unafanya mpaka hapa. So kabla hujaenda mbele za Mungu kupeleka hoja yako yoyote, Bwana Mungu, na ingia kwanza kwenye Biblia, tafuta Mungu kwenye eneo hili, mjue Mungu kwenye eneo hilo kwa ukubwa fulani angalau. Yesu akamwambia kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Kwa maana ami nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje haradali, mtawaambia mlima huu ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Kwa kumbe hapa jamaa Yesu anachotuambia hapa, au Yesu anachotaka tujue hapa ni kwamba mlima hamaanishi Kilimanjaro. Mlima Yesu alikuwa anazungumzia ukubwa wa madhoruba tunakutana kwenye maisha, ukubwa wa vitu tunakutana kwenye maisha. Sometimes ndoa inakuwa mlima, biashara inakuwa mlima, maisha yanakuwa mlima, magonjwa yanakuwa mlima, mambo hayaendi. Huo ni nini? Ni mlima. Yesu anakuambia hivi, kuna muda ukisha kuwa na ufahamu wa kutosha na imani hiki kipunje kidogo cha mbegu kama ya mchicha hivi, unaweza kuambia mlima huu ng'oka ukatupwe kule au uende kule, mlima ukaondoka. So shida yetu sisi, point hii hapa, shida yetu sisi tunamuelezea Mungu matatizo yetu. Baba, tazama biashara yangu ni mbaya. Wewe ndivyo unavyoeleza, unaona, unaomba. Mungu hataki hivyo. Mungu anataka uelezee biashara yako kuhusu Mungu. Mbona vitu vyepesi? Wakati unamuelezea Mungu kuhusu matatizo yako, Mungu anataka uelezee matatizo yako kuhusu nani? Kuhusu Mungu. Mbona kitu rahisi? Yaani matatizo yaambie wewe, tatizo kansa, toka kwa jina la Yesu. Naye Mungu aweze kuondoa kansa ndani yako. Sio Bwana tazama hii kansa. Mungu anajua tayari ni mlima upo. Ndio maana amekuambia una uwezo wa kuambia mlima huu ng'oka. Manake Mungu anajua mlima upo tayari. Mungu anajua kansa ipo tayari. Mungu anajua kukwama kupo tayari. Mungu anajua magonjwa yako tayari. Anajua. So ukimwelezea Mungu kuhusu magonjwa yako, Mungu nini asichokijua? Mungu anajua kila kitu, ila matatizo yako hayamjui Mungu wako. So unahamisha, umwelezee Mungu matatizo yako. Bwana tazama ndoa yangu. No, ielezee ndoa yako kuhusu Mungu wako, kwamba kwa sababu naye Mungu hii ndoa haitakufa. Kwa sababu naye Mungu hii biashara haitakufa. Kwa sababu naye Mungu siwezi kukwama hapa. So hapo unaelezea matatizo yako kuhusu Mungu uliye naye. Shida ya Wakristo wengi wanamuelezea Mungu matatizo yao. Hatumuelezi Mungu matatizo yetu, anayajua. Ndio maana amesema hivi, mlima utakuwa mbele yako, unatakiwa tu kiwango cha imani, kiwango cha imani, kiasi cha mbegu ya punje haradali, na unaweza kuambia tatizo hili ondoka, na tatizo likaondoka. Si ndio? Kosa la kwanza tayari hapo ulijue, wewe umekuwa ukimuelezea Mungu kuhusu, wakati Mungu anataka uelezee matatizo yako kuhusu. Si ndio kile kilichokuwa nakisema kwamba kwenye jambo lolote ambalo unataka Mungu akutendee, Mungu anataka ajue unamjua kwa kiwango gani. So kiwango unachomjua Mungu kwenye hilo eneo ndicho ambacho utaelezea matatizo. So kwa mfano labda tuseme kuna kansa imekuja hapa, so au kuna kansa unayo wewe mwenyewe, au kuna tatizo unalo wewe mwenyewe, humwambii Bwana tazama nina hali hii. No, Mungu anajua tayari. Hakuna Mungu anaitwa omniscience. Omniscience maana yake ni Mungu ajuaye kila kitu, hakuna unachoweza kumficha. Kwa mfano sisi hapa hatuko jana, Mungu yuko jana. Sisi tuko leo, Mungu yuko leo na kesho yupo.
Sisi tushaondoka 2012, Mungu bado yuko kule 2012. Hatujafika 2030, Mungu alishafika 2030. Mungu anayo mpaka, Mungu yupo mpaka mwisho wa dunia. Mungu yupo. Kwa hiyo huwezi kumtoa Mungu popote. So tatizo lolote unakuwa nalo, yeye analijua. So ule wakati ambao unapita kwenye uvuli wa bonde la mauti, Mungu sio kwamba hayupo. Mungu anakuona, yupo. So Mungu anataka uweze kufungua kinywa useme. Unasema nini? Unaeleza matatizo yako kuhusu Mungu unayemwamini na uwezo wake juu ya hayo matatizo. So mimi najua hali kama hii kuna mtu amekutana nayo, Mungu alimsaidia. Ndio ufahamu tunazungumzia. Baba, najua kwenye Biblia nimesoma habari zako, kuna mtu aitwaye Hana aliwahi kuomba mtoto akakosa, lakini Mungu alipokuja kwako ulimpa. Mimi najua Mungu una uwezo wa kuwapa watu watoto. Niambie Bwana, nakuja mbele zako siku ya leo, ndani yangu natamani kuwa na mtoto, lakini nimekwama sasa, sijapata mtoto. Katika njia za kibinadamu za kawaida imeshindikana. So tumaini langu sasa nalihamisha kwenye kanuni za kawaida za kimaisha, naleta kwako, kwa kuwa nimeona watu walioomba ukawapa watoto. So najua na wewe Mungu una uwezo kunipa na mimi mtoto kama uliwatendea wale, nitendee na mimi Bwana. Hapo hujamuelezea Mungu tatizo. Hapo umeelezea tatizo, ukubwa wa Mungu wako, kwamba wewe tatizo, kuna watu walikuwa kama wewe, lakini Mungu wangu aliwahi kuwafanyia. So najua huyu Mungu ana uwezo wa kuondoa hili tatizo nilionalo, kwa sababu sio mimi wa kwanza. Mungu anasema unanijua, kumbe wewe unanijua. Mungu anakutendea. So imani sio kusema naamini, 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 naamini. Imani ni pamoja na kujikusanyia maarifa kuhusu uwezo wa Mungu kwenye hicho kitu ambacho unamwamini nacho Mungu. Wangapi wanataka utajiri hapa? Obviously ni wote, hata usiponyoosha. Si ndio? Si unataka utajiri? Nitajie kifungu kimoja tu kinachozungumzia utajiri kwenye Biblia. Kimoja tu. Bwana, yaani natamani Mungu anifanye niwe tajiri. Safi, jambo jema. Safi kabisa. Nitajie kifungu kimoja tu kinachozungumzia utajiri au kubarikiwa. Kimoja tu. Biblia, tajie. Sasa ukienda kwenye Kumbukumbu la Torati 8:18, unakuta na andiko, mimi ni Mungu nikupee nguvu ya kupata utajiri. Simple. So na mimi sio kama nilikuwa nimejipanga nikifika nitazungumzia hiki, acha nikariri. No, viko huku. Wewe nikienda kuomba, namwambia Mungu ulisema kwamba wewe ni Mungu nipe nguvu ya kunipa. So najua kwamba Mungu umeahidi una nguvu ya kunipa utajiri. So napokuja kuomba utajiri kwako sijakurupuka. Nimeona umesema mwenyewe kwamba wewe ndiye Mungu unipe nguvu mimi ya kupata utajiri. So napohitaji utajiri, siendi kwa mganga, nakuja kwako kudai nini? Nguvu. Sasa wewe hata andiko huna, lakini Bwana naomba uniinue. Akuinueje rafiki yangu? Ingekuwa Mungu anainua watu kirahisi rahisi, kila mtu angekuwa ameinuka. Mimi mwenyewe ningekuwa Mkristo mara tatu. Yaani singekuwa Mkristo tu kawaida. Yaani ningeokoka hapa Morogoro, ningeenda Arusha, ningeokoka tena, ningeenda Dar, ningeokoka tena. Ningekuwa na wokovu ngapi? Na bado ningeona sijanitosha, naenda Mwanza naokoka tena. Kwa sababu si ukiokoka unakuwa tajiri, si ukiokoka tunakuwa tajiri. Lakini ni kanuni mzee, huku hatufanikiwi kwa sababu tumeokoka. Tunafanikiwa kwa sababu ya kanuni za kumjua Mungu. Ni kanuni tu. Hebu waza hivi ninavyokufundisha ndio vitu ambavyo mimi vinanisaidia na vinasaidia Wakristo wenzako kupenya. Lakini sio kufundisha hapa. Ibada ikiisha unafunga unaondoka, hufuatilii, huombi, utafuti. Tumeona kwenye Mathayo, Yesu hapa amesema kuna vitu viwili tukiwa navyo. Kuna kitu kimoja tukiwa nacho, hatutashindwa na jambo lolote. So hebu elewa hili neno hapa Yesu anaposema, wala halitakuweko neno, halitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Hebu waza Yesu mwenyewe anakuambia, yani anayeongea hapa sio mama Mwajuma, sio Mwajuma ndala ndefu. No, anayeongea hapa sio mzee Rashidi. No, anayeongea hapa ni Baba, ni Yesu mwenyewe ambaye yeye ndio amekuja kutupa nguvu ya mamlaka kufanya vitu. Anasema mkiwa na imani angalau tu kidogo, chembe ya mbegu ya haradali, mna uwezo wa kuambia mlima huu ng'oka, na mlima ukang'oka na ukaondoka zake mlima. So anamaanisha nini hapa? Kwamba kumbe kuna kiwango cha imani ukiwa nacho na ufahamu ukiwa nao, kwa sababu nimekuambia imani sio kusema naamini. Imani ni ufahamu juu ya nguvu ya nini? Ya imani. So nguvu ya imani haiji kwa sababu tukusema naamini. Nguvu ya imani inakujaje? Kwa kukusanya taarifa za uwezo wa Mungu kwenye hilo jambo ambalo unamwamini nalo Mungu. So nataka nibariki kwenye uchumi, nataka niwe na uchumi mzuri kwa msaada wa Mungu. Sasa Mungu anafanyaga fanyagaje kwenye watu kubarikiwa kiuchumi? Naenda kwenye Biblia natafuta, ninavyotafuta na kusoma taarifa za watu zinanijengea nini?
Imani namba moja. Lakini sasa nipa nini? Kufahamu. Ile ufahamu kwamba kuna mtu aliyekwenda kuomba Mungu akambariki, tayari imeniongezea. Sio nikisema Baba katika jina la Yesu naomba uniinue ee Bwana. Na kuna picha na njia, au kuna mtu mmoja anaitwa Ayubu, alikuwa amefanikiwa sana. Na nani alikuwa amefanikisha? Ni Mungu. So najua Mungu, mimi sio wa kwanza, ninazo taarifa ndani yangu kwamba wewe unafanikisha watu. So imani sio kusema naamini. Imani sio kusema najua niliona fulani akitendewa. No, imani ni kufahamu uwezo wa Mungu alionao kwenye hilo jambo ambalo umemwamini.